Jemedari, habari za asubuhi.
Ujambo?
Mimi si jambo, wewe?
Niko sawa.
Watu wanakusalimia sana huku.
Waambie na mimi nawasalimia, nashukuru wanaponikumbuka.
Okay, tunajadili mechi ya jana ya Singida Black Stars na Simba, na Simba wakishinda goli 1-0.
Ndio.
Jana uliona mechi ilikuwa mechi kweli jana, Jemedari?
Ya, ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa mechi nzuri hasa second half ambapo Singida walikataa kuwa second team on the pitch, wakaamua ku raise up performance yao and it was fantastic kusema ukweli. Second half was fantastic though. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho Simba wangeweza kumaliza mchezo, walikuwa wametawala sana na watengeneza nafasi nyingi ambazo kwa mastaajabio ya wengi si wakashindwa kuzitumia zile nafasi. Nafikiri ni mwendelezo wa kutengeneza nafasi na kushindwa kuzitumia hasa kwenye mechi kubwa, na imewakosi hata kwenye mechi ya fainali kutengeneza nafasi ambazo ziliwasumbua baadaye kwa sababu washindwa kuzitumia. Kipindi cha pili Singida walipata advantage ile ya Simba kuwa wana fatigue, mechi kubwa zimefatana, intensity kubwa. Kipindi cha pili Simba ungeweza kuona wako chini, lakini pia achana na fatigue yao, Singida wali raise performance kusema ukweli, they were far much better.
Lakini eneo la ulinzi la Simba, Jemedari, unalionaje? Nilikuwa naona kama kuna makosa yalikuwa yanafanyika licha ya kwamba wakuruhusu, lakini ukabaji wao wakati mwingine ni kama unachelewa na wengine kama unakaba kwa macho, mtu kama Che Malone, ukabaji wao kama bado una changamoto, au wewe ulionaje?
Yeah, for sure makosa kwenye mpira ndo sehemu yake. Mpira huwa ni mchezo wa makosa pia, lakini yale makosa kwa nini tunayazungumza hasa yanapopelekea bao au yanapotaka kutengeneza bao, yanazungumzwa ili yarekebishwe, kwa sababu kuna namna ambavyo watu wanaelekezwa kucheza kwa usahihi. Unapofanya makosa tunakueleza kwa sababu urudi kwenye ule usahihi ambao huwa tunaelezana. Yes, Che Malone alikuwa identified na wengi pamoja na mimi kwamba hakuwa kwenye kiwango kizuri, namna yake ya kukaba haikuwa bora, si yeye peke yake, lakini hata Chamou Karaboue wakati fulani naye alikuwa anashindwa kabisa kumcontrol Soa. Soa alikuwa mwiba jana kwenye defense line ya Simba.
Na mwalimu kwa nini pengine aliwaza kuwatumia wote walinzi wale zaidi ya watatu kwenye eneo moja?
Kipindi cha pili baadaye tulimwona Hamza ameingia akaamua kucheza na mabeki watatu, akasogeza Shaba na Shomari juu ili wacheze na three backline pale, lakini ilikuwa ngumu kidogo bado kwa sababu na mwalimu wa Singida akagundua, akaongeza mshambuliaji na yeye baada ya kuona kama ile mbinu yake alikuwa anatumia mwanzo imekuwa discovered kwa kuongeza beki mwingine, na yeye akaongeza striker.
Ndio. Kapombe.
Sasa ikawa kama vile kilicho ni jambo lile lile lililotokea awali, bado Simba wakawa wana struggle na Hamza kutokuwa kwake kwenye kiwango kizuri. Tunakumbuka mechi ya pili ya fainali ya kucheza, kwa sababu ya kwanza alicheza muda mfupi tu, kwa naumu wanasema kwa bado hana fitness, best fitness, na yeye akawa na struggle. Sasa akawa wamewekewa na mastriker wale watatu, I mean mastriker wawili top wako pale juu, alafu wanasaidiwa na Damaro, wanasaidiwa na msahau namba 60 huyu Mtanzania mpya. Kwa hiyo
Josephat Asabana.
Bada, yes, hasa Bada, ikawa tabu iko vile vile.
Na hebu tujadili performance ya mwamuzi Jemedari. Watu wengi wamemwangushia sana lawama Elly Sasii jana. Wewe umemwonaje na unampa max ngapi kwenye 10?
Sijakusikia watu wengi.
Wamemlaumu mwamuzi kwa namna alivyochezesha, akisema Singida walistahili penati 2 jana, kuna kadi zilionekana, lakini mwamuzi ni kama alimeza filimbi jana. Wewe ulimuonaje na unampaje max jana?
Yeah, for sure alikuwa na kiwango cha wastani. Harry is my brother, kijana wangu tu nimeanza kumuona siku nyingi. I believe ni moja kati ya waamuzi wazuri, lakini hakuwa na siku nzuri Sana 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 ofisini jana alikuwa na siku ya wastani, kwa sababu to be honest, kuna watu kwangu mimi naona kulikuwa na matumizi makubwa sana ya nguvu, wakati mwingine alipaswa kuwa cautioned ili kuicontrol game. Kuna wakati Soa alianguka huku kwenye goli la Simba, ule mpira ukaenda kwa goalkeeper wa Singida akadaka, lakini mpaka amedaka mwamuzi hakuwa na maamuzi yoyote, yani hatukusikia filimbi yoyote ya kusimamisha mpira, kwa sababu kusipopiga filimbi that means mpira uko mchezoni. Yakarudi mpaka kufika huku kwa Soa, yani anakaribia kufika, ndio ikapigwa filimbi, baadaye ukaja mpira wa drop ball, lakini imechukua muda ule goalkeeper na mpira tu, hatujui what is going on. Nafikiri kwa sababu kulikuwa tayari kushatokea matukio mawili ambayo yalikuwa yanaashiria penalty. Tukio la kwanza, to be honest, mimi yeye siwezi kumlaumu sana. Mtu ambaye alipaswa kumsaidia ni mwamuzi msaidizi namba 2 ambaye alikuwa karibu ya tukio kulikoni yeye. Yeye alikuwa mbali. Ingawa yes itakuwa ni penalty, lakini nani alikuwa anamsaidia na yeye na position yake ilikuwa ni assistant referee. Tena siku moja nimemkumbuka pale Frank Komba. Frank Komba kwenye situation kama zile za counter attack na mwamuzi yuko mbali, anaingia kiwanjani, anasaidia kuangalia tukio kwa ukaribu ili amsaidie mwamuzi. Lakini yule mama kule pembeni sio tu kufanya hivyo, lakini kule alibaki kule pembeni na hakuwa na msaada, akamtaka mwamuzi mwenyewe ndo aone. Sisi tunapata advantage kuona baadaye lile tukio kwa picha za marejeo. Kwa hiyo hiyo mimi naweza kusema alikuwa mbali, hakuona. Lakini the second penalty alikuwa karibu na alifanya maamuzi ya kukataa kwamba hajaguswa, si haikuwa hivyo. Kwa ile ilikuwa ni ya kwake yeye mwenyewe. Then baada ya pale ndio alikuja matukio ambayo ukimwangalia unamuona kwamba labda zile incidents zinarudia kichwani. Kwa hiyo kwa kiasi fulani, kwa wakati fulani akakosa control ya game, lakini baadaye alirudi. Kwa hiyo ukitaka, kama mimi ningekuwa kamisa wake, labda ningempa tu maksi za wastani 7.5 chini ya 10.
Ambazo ni ngapi? 7.
Yes.
Okay, 7 ya 10. Lakini ukiangalia ana uzoefu, amechezesha mara nyingi kwenye ligi.
Yeah.
Makosa kama yale jemedari kwenye mechi ambayo ina tension kama ile, wakati mwingine inasababishwa na nini kwake kama mwamuzi, wakati ni mwamuzi mzoefu kabisa?
Profesa wa chuo kikuu akiambiwa siku anaingia kwenye mtihani, naye anapata examination fever. Kwa hiyo hii kwamba yeye ana uzoefu and so on, ni kweli ana uzoefu na ni mwamuzi wa FIFA mkongwe, unaweza kuita, amekuwa mwamuzi bora wa nchi nyakati fulani mara mbili si tatu mfululizo, lakini bado mechi kubwa ni mechi kubwa tu. Ile mechi ilikuwa ni tension kubwa, na kuna wakati ungeweza kumuona akikosa control ya game. Nimekutajia hizo nyakati baada hasa ya yale matukio mawili. Damaro alienda kufanya faul moja mbaya kwa nani, kwa Shaba alivyoingia kipindi cha pili, lakini it was uncautioned. Ukawa unajiuliza why, kwa sababu mtu akutaka mpira excessive force, kenda kampiga mwili kwa mwili, ukaweza kumuona Shaba alivyokuwa na garagara na mtu ameukosa mpira, amekwenda kupiga mwili wa mtu. Angalia tukio la Kevin Nashon, ana yellow, anakwenda kuingia namna ile. Ile ndio ambayo ilikuwa inamgharimu Kagoma kwenye finali, kwa sababu tayari was in yellow, alafu akataka kufanya kitu kama kile. Ilipokuja nyekundu tukaanza kulialia kwamba oh, unajua mwamuzi angemuonya angefanyaje. No, ushakuwa na njano, wewe ulipaswa kuwa makini unapokwenda kufanya tackles. Kwa hiyo Nashon maybe alikuwa anastahili na yeye, ukashangaa kwa nini alifika mpaka half time ambayo alitolewa. Kwa hiyo ni baada ya kuwa kuna incidences zimetokea na ukuziamua labda unavyohisi kwamba baadaye huko unachezesha ni binadamu, ukisikia ukiangalia reaction ya wachezaji, reaction ya spectators, unahisi kwamba I made a mistake. Kwa hiyo baadaye una lose control.
Tumewahi kuwa na mjadala hapa jemedari kuhusiana na namna ambavyo waamuzi hawa wanapangwa wanavyochezesha.
Yes. Yeah.
Huyu Eli Sasi ametoka kuchezesha mechi iliyopita tu ya Simba ya ligi nadhani kama hapo hapo uwanja wa KMC. Lakini pia hata huyu mwamuzi line 1 ambaye jana ulikuwa unasema angemsaidia naye amekuwepo kwenye line 2.
Line 2 ndo nimesema angemsaidia. Line 1 alikuwa mwanaume, line 2 alikuwa mwanaume.
Line 2, line 2. Na yeye amekuwa kama amejirudia sana kwenye hizi mechi za Simba. Hii inaweza ikawa inatia kidogo mashaka kwa watu wana michezo kwamba kujirudia kwao kunaweza kukaa kunasababisha pengine haya matukio ambayo yanapaswa kuamuliwa ipasavyo, alafu hawaamui ambavyo yanatakiwa.
Kwenye huo mjadala jina la Elisasi halikutokea kama sikosei.
Ndio.
Alikuwepo.
Na maana
Alikuwepo eh? Okay.
kuna mtu anaongea?
Jessica na
Ya, nilikuwa nasisitiza kwamba jina la Heri alikuwepo kabisa.
Yes, alikuwepo na likaja kuwepo nadhani walipokuja kucheza Simba na KMC, Braille alikuwepo pale.
ndio.
Alafu ndo mechi hii pia amejirudia. Kwenye msimu huu ni mara yake ya pili anaichezesha Simba.
Kwenye mechi zinazofuatana.
Tulichokuwa yes, ni mechi zimefuatana, yes. Lakini tulichokuwa tunajadili siku ile ilikuwa ni mwamuzi mmoja kuwa amechezesha mechi nyingi, sio za kujirudia tu, ni nyingi kwa idadi. Kwa hiyo hili sasa huu ni mjadala mpya kwamba kwa nini amejirudia mechi zilizofuatana. Hiyo ukisema ni mechi nyingi, ni mechi mbili tu, na tulikuwa na watu na mechi sita, wana mechi tano, wana mechi nne, na huyu ndo mechi yake ya pili dhidi ya Simba. Je, kwa nini amejirudia kwamba kuna mechi zilizofuatana mwamuzi amekuwa huyo huyo? Ndio hilo swali kutujibu hao wanaopanga waamuzi. As to why mwamuzi mmoja ni kama anaongozana na timu. Mimi siwezi kuwa najibu kwa sababu I'm not working huko TFF, sijui wapi huko, ila ikitokea kama haya mambo, kuna wapo watu sababu ya kuanza kuzungumza. Simply wewe umempa huyo mwamuzi mechi zinazofuatana na mechi ya pili watu wanaona kama amefanya vibaya. Kwa hiyo maybe ungeweza tu kumuondoa akaja mtu mwingine, lakini sasa mtu mwingine ni nani? Ni Kefa Kayombo, ni Smart, ni Mwinchui. Ndio asikia jana mazungumza kuhusu Mwinchui. Shida yangu mimi, kwa nini wigo umekuwa mdogo?
Ndio.
Lakini as I know, waamuzi ni wengi. Yes, najua pia kwamba hizi mechi zina category.
Okay.
Kwa mfano mechi ya jana ni mechi category A, mechi ya Simba na Singida, it's a big match, ni category A. Kwa hiyo mwamuzi wake pia au waamuzi wake wanapaswa kuwa waamuzi bora, wale waamuzi wa FIFA, waamuzi wakubwa. Lakini je, ni huyo huyo anaweza kurudia mara mbili mfululizo? Hayo ndo maswali yetu kwa mamlaka.
Okay, Jimmy, sisi tunakushukuru sana.
Ngoja kwanza kidogo.
Jessica ana jambo na wewe hapa.
Mimi narudi pale kwenye 7 ya 10.
Karibu.
Kwenye 7 ya 10 kwa nini inakuwa hivyo?
Yes.
Kwa sababu umeelezea hapo vizuri kabisa na kuna baadhi ya maamuzi ambayo yalifanyika yalikuwa na uwezo wa kubadilisha matokeo.
Sijakupata sawa sawa, yes.
Yaani umesema kwamba mwamuzi unampa 7 ya 10 kwa uchezeshaji ambao alichezesha jana.
7.5, yes, 7.5 kwa 10.
7.5.
Hiyo nyingi hiyo.
Approximately ni 8. Kwa nini unampa hiyo? Mi naona ni kubwa kulingana na kwamba maamuzi ambayo aliyafanya baadhi yangeweza kubadilisha kabisa matokeo.
Yani ni kweli, lakini mpira ni dakika 90. Ninavyofanya evaluation na evaluate kwa dakika zote 90. Kwa hiyo hayo matukio hayabebi hata dakika 5 au 10. Kwa hiyo mimi nakuja kuangalia mpira wote ulikuwaje. Mtu anaweza kuwa amefanya kosa moja, grave mistake ambayo imesababisha goli, lakini for the 90 minutes it was better. Kwa hiyo huwezi kumuua kwa sababu ya hilo tu. Utasema kwamba hapa alikosea au hili ni kosa lako, hili umekosea. Lakini ukitaka kumevaluate kwa dakika zote hizo, ni hivyo.
Japo hayo Jimmy, hayo makosa ambayo samahani, hayo makosa ambayo unasema anaweza akawa amefanya kosa moja, lakini ndio kosa linalotaka kubadilisha kila kitu kwenye mechi.
Alafu mwamuzi ndio maana nimetoa 7.5 kwa mwamuzi wa FIFA. Ujue 7.5 ni ndogo mno, ndogo mno.
Ndio.
Nyinyi labda hamjui hiyo kitu. Mimi nimekuwa nikifanya hizo kazi, nimeona hizo forms, nilikuwepo TFF, najua what it means kwa 7.5. Hata yeye kama anasikia anaona da, brother hapa amenitoa kabisa.
Kwa hiyo 7.5 is okay.
Okay.
Yes, kwa mwamuzi wa FIFA apate 7.5, come on.
Nzuri zaidi ni ngapi? 9.
Yeah, kwa kuanzia 8 na 8.5 kwenda juu.
Okay. Ulikuwa hapo ulikuwa
Yes, 8.5, 9, 9.5. Kwa mwamuzi wa FIFA kwenye mechi kama ile ameperform sawa sawa. Lakini 7.5 no, ndogo ndogo sana.
yeah. Ya, ulikuwa umekaribia kumpa 8.5 by the way. Asante bwana.
7.5 mpaka 8.5 jamani, ndio nimekaribia.
Okay.
Juma.
Jemedari, nini mawazo yako kwa sababu msimu unakwenda mwisho na sisi tutatoa mawazo yetu hapa na tutamtafuta mwenyekiti wa kamati hapa.
Ndio.
Mawazo yako kuhusiana na eneo hili la waamuzi, huu mwaka tumepiga sana kelele, nini kinaweza kikafanyika? Tuwape mamlaka mawazo ya kinifu ili mwakani kama malalamiko yatakuwepo basi yapungue, si kama mwaka huu.
Wakati wa kurekebisha kanuni, watu wanaangalia kanuni zile ambazo zimepigiwa sana kelele, kanuni zilizoleta changamoto, unaona, ili wazirekebishe. Na wao wakati wanataka kurekebisha, wadau tumepigia sana kelele baadhi ya mambo ambayo na wao wanapaswa kuyaangalia, wakayaendea vile ambavyo wadau wanasuggest. Sisi tunasuggest kwamba kuwe na wigo mpana wa timu zisitembee na waamuzi kwa muda mrefu, yani mtu asichezeshe mechi 7, 8 timu moja, na ili hali waamuzi kama yeye wakubwa wapo. Kwa mfano, niliwahi kukutana na mwamuzi mmoja, sijamuona siku nyingi akichezesha. Bahati mbaya nilifiwa na babu yangu kama wiki 2-3 nyuma. Enda pale Kijichi, mmoja kati ya waamuzi anachezesha ligi kuu anaitwa Shafii, ni ndugu yetu yule. Kwa tukakutana pale kwa marehemu babu, tukaenda kuzika. Akaja na mwamuzi mmoja ambaye sitaki kumtaja jina, nimewahi kumuona na nafanya naye kazi muda mrefu. Nikamuuliza, mbona wewe uchezeshi sikuoni? Akaniambia nimeacha. Anza kwa nini? Ananiambia timu hazimtaki. Nikacheka sana. Timu hazikutaki maana yake nini? Akaniambia ndo timu sio zinasuggest watu bwana. Nikacheka tukacheka sana pale. Sidhani kama ni kweli, lakini nadhani nilikuwa najaribu kufikisha ujumbe wa namna gani haya mambo yanaendeshwa, kwa sababu ukiona picha ya hawa watu ambao wanaziendea timu muda mrefu, yani mtu anachezesha mechi 7, 8 na timu moja na wengine hajachezesha, mzunguko unakuwa mdogo. Kwa hiyo nafikiri inatengeneza picha au dhana ya watu kwamba inawezekana timu ndio zinachagua watu, lakini siamini ni hivyo. Nafikiri kamati chini ya mwenyekiti wake brother wangu Nasoro Hamdu amekuwa mtu msikivu, tumekuwa tukiongea naye hapo mara kadhaa, na shida hili pia atalibeba, atapunguza hii kitu.
Okay. Jemedari, sisi tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa maoni yako eh.
Sasa.
Okay, asante sana Jemedari Said, huyo umemsikia Evans eh?
Yeah.
Kuna vitu amevizungumza na ndo tulikokuwa tunaelekea kuhusiana na maamuzi ya muamuzi. Jessica, wewe ungempa ngapi? Maana nimeona kama una wasiwasi na 7.
Juma,
No, sina wasiwasi, niliuliza tu kutaka kujua.
Okay.
kabla ya kufika kwa mwamuzi tulikuwa tumeishia kwenye tukio la John Chazawa kukosa goli.
Kukosa goli ndio.
Mimi naamini kulikuwa kuna njia nyingine rahisi. Aliyetoa pasi sikuwa ni Budo Mutale. Ilikuwa haina ulazima kuweka pasi kwa Kapombe. Dese Mukwala alikuwa katikati na alikuwa free kabisa.
Okay.
Yes, yani unajua kuna yani kwa namna tukio lilivyo tayari walinzi wameona movement ya Kapombe inaanza kuondoka, watu wakafocus na Kapombe.
Pasi haikwenda sehemu sahihi.
Dese yuko katikati ya center backs wawili, aliyemfuata Kapombe na aliyebaki naye, na aliyebaki naye alimuona Jean Charles Ahoua mgongoni, akawa anaanza kutan kumwacha Mukwala aende akadili na mtu ambaye mpira unaweza ukamkuta. Matokeo yake Budo hakuiona hiyo nafasi kwa sababu tayari alishachagua mahali pa kuweka pasi na akashindilia pasi yake kwa Kapombe, yakatokea yaliyotokea. Kwa hiyo naamini Simba kwenye kutengeneza nafasi sio changamoto. Changamoto ni hizo nafasi kuwa matokeo. Ndio imekuwa shida kubwa kwao. Naamini msimu unaokuja sidhani kama makosa wanaweza wakayarudia.
Na anatakiwa kuendelea kuwa na hawa washambuliaji hao wanaweza wakawekwa sawa na wakawa ndio wanatupia, ama wawe na mtu ambaye ni anta kweli kweli pa.
Lakini pia
Wanawekwa sawa lini Juma? Huu msimu unafika ukingoni sasa hivi.
Si wataenda pre-season.
Kwani hawakuwa na pre-season?
Nafikiri Juma, kwenye timu yoyote ambayo inataka kupiga hatua Hata kama una Elie Mpanzu, basi mnapaswa kufikiria mtu zaidi ya Elie Mpanzu kwenye msimu unaofuata.
Yes.
Yaani hamtakiwi kuboresha tu sehemu ambazo eti nyie mna madhaifu ama mna shida. Ukitaka kutengeneza timu ya ushindani, hata kwenye ubora unaongeza mtu ambaye ni bora zaidi.
Ndio.
Yes, Dese anakupa magoli, ana double digits msimu huu. Ateba amekupa double digits msimu huu. Lakini ukiangalia hizo numbers, kuna muda kama zikupi uhalisia kile ambacho kinafanyika uwanjani, kwa sababu inawezekana wamefunga magoli machache kuliko nafasi ambazo wametengenezewa. Kwa hiyo rate ya kubadilisha nafasi kwa magoli kwao ni ndogo, licha ya kwamba na double digits msimu huu. Inawezekana kama angekuwa na ufanisi zaidi na utulivu, maybe magoli yangekuwa hata 20 sasa hivi tunazungumzia. Lakini imekuwa tofauti. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuboost performance ya mchezaji, ni mwalimu mwenyewe, mchezaji mwenyewe kuimprove, au pia kwenda sokoni.